Aise, tufanye vyote ila pombe sio kitu cha kuacha. Yaani kwa nini uiache yani? Amekufanya nini mtoto wa watu? Anakujali, anakuthamini. Na anakwambia kabisa bwana, ukininywa mimi utalewa kwa asilimia 4.5 au asilimia 5, 20, ikizidi sana 40. Anakujali. Alafu uzuri wa pombe bwana, inapendeza mkinywa na watu wengi yani. Mnapiga mastori nini? Sema kuna muda unataka uongee lakini pombe inakuwa mdomoni inakuzuia. Maniu shida mabeki. Pombe hiyo upo na wana hapo. Alafu sasa pombe la ujinunulie mwenyewe ndugu yangu. Usisubiri tajiri akununulie kwa sababu unakuwa mtumwa. Kazi yako inakuwa kusapoti kila stori ya tajiri. Hata kama stori zake zinakinzana unaenda naye vile vile. Tajiri anakwambia sasa yule mwanamke nilimtimua bwana, anasema safi. Yaani nilikuwa sioni future kwa yule mwanamke, akikupoteza tu. Sema nishaongea na wazazi wake, amerudi. Safi, familia ndio kila kitu. Yeye unakuwa kama bendera ni huku nimo, huku nimo. Sio umenipata vizuri nani? Yasini sijui. Na baa mkienda kikundi hivi kuna watu aina mbili. Kuna wale ambao wanapenda kukaa kwenye kiti ila kuna mshikaji mmoja huwa anasimama muda wote. Alewagi huyo kwanza. Muda wote yupo hivi. Akiletewa bia anafanya hivi kuna kutu. Wanapenda salamu kama kawe. Unyama eh? Mwanangu huyo. Muziki kupigwa yeye anafanya hivi tuna mguu mmoja. Ama piano anazijua zote na haimbi kwa sauti si anazijua. Utaona anafanya fake. Mapolisa huyo wadogo zangu. Na ni mzoefu wa pombe. Ikifika saa 7 saa 8 utasikia wewe msimpe nyingine. Namjua msimpe nyingine. Na anawajali mkilewa vitu anavitunza yeye. Kesho saa 3 asubuhi anawapigia simu. Wewe madogo mlifika saa ngapi? Ah, saa 9 blaza. Ah, na kisosodi chako hapa. Anawajali. Ila kwenye kundi la walevi lazima kuna mtu mmoja ikifika sehemu ya kulipa bili huwa anaga keshi. Na lazima ajisache, nasikia ah, mwanangu sina keshi mwanangu. Vipi kwenye simu hauna? Hamna, ipo benki. Basi chanja, mama anasumbua. Na kwenye kila kundi la walevi lazima kuna mtu mmoja simu yake haikaagi na chaji yani. Umefika baa hivi nusu saa hata haijaisha utasikia oya nani ana power bank hapa? Socket zipo mbali aisee. Afu kanapenda kubeti hapo. Ah, muda wote kapo hivi yani. Barcelona ni mtu akukosa goli kweli? Bwana ningempa Benfica yani. Ah. Ila kuna watu ukiona baa amelewa sio kulaumiwa. Unaona mtu amelewa unasikia wewe mwalimu wa physics yule unasema yes. Safi kabisa mwache alewe. Unaona mtu amelewa wewe engineer yule unasema safi au anajenga nani dunia. Unalewa mwalimu wa Kiswahili kweli? Si kwamba sarufi ndo zinakupa stress? Lahaja, ngeli ya kivi, uzi. Sijui fasihi simulizi kweli ya kulewea. Mambo gani hayo nani wewe? Bakari Mwachumu. Ila ukilewa bwana ukifika nyumbani pale kunakuwa na joto fulani hivi kali. Hatari. Yeye una sweat tu. Lile joto bila AC ya baridi baridi utoboi. Na AC ya baridi baridi siku hizi hauna haja ya kulipia sijui milioni 8, sijui milioni 2, sijui hapana. Unalipa kidogo kidogo. Wewe tu unaamua kila mwezi kidogo kidogo. Ukitaka miaka 3 ndugu yangu, kila mwezi unatoa 59,000 unalipia kidogo kidogo. Ukitaka miaka 2 kila mwezi 75,000 kidogo kidogo. Ukitaka mwaka mmoja kila mwezi 125,000 kidogo kidogo. Lipa kidogo kidogo, enjoy maisha yako. Unalewa na joto lako, unawasha AC, unalala hadi asubuhi, umetunziwa simu huko kisosodu chako safi kabisa. Na AC za baridi baridi ndugu yangu, kwanza haili umeme, yani luku kidogo kipupu kikubwa. Pili zipo nzuri, yani quality. Kuharibika sio, yani mimi nakasirika.